Biblia. Kitabu kinaitwa Cheche za Uasi, Danieli na siku zake, Maisha ya Watakatifu, vitabu vyote havijui huyu. Sasa ndio maana nimejua aliposoma 16:16, kwa nini nimemuonyesha 9:9 Mathayo, na atanikubalia maneno haya. Msomee huyo.
Safi, inasema naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko,
Naam. Hichi kitabu alichotoa yeye 16:16 Mathayo ni habari ambazo kwamba anadai ni maneno ya Yesu kaandika Mathayo. Soma hiyo.
naye Yesu alipokuwa akipita huko kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo,
Kama hicho ni kitabu cha Mathayo na kuna Mathayo alikuwa ameketi pale, endelea.
akamwambia nifuate. Akaondoka akamfuata.
Kuna Mathayo aliyeketi pale aliyemfuata Yesu, mwanafunzi wa Yesu, na kuna Mathayo aliandika hichi kitabu cha Mathayo. Hao ni Mathayo wangapi? Mpe maiki.
Mathayo mwanafunzi wa Yesu. Mathayo ni mmoja.
Mpe tena, rudia.
Naam.
Inasema
So unaona sasa kigongo hicho. Wafanya mchezo wewe.
naye Yesu
Wacha hiyo, ngoja nimuonyeshe nyingine alafu nimrejeshe kwa Mathayo. Waislamu, nimuonyeshe nyingine, simuonyeshe? Katika Biblia kitabu cha Injili ya Bwana Yesu, Wakristo wote wanasema Injili ya Bwana Yesu ni Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Wangapi?
wanne.
Matendo 12:12 hii hana.
Matendo 12:12.
12:12 Matendo. Fanya haraka wewe.
Sadakta hii hapa ninayo mwalimu wangu, inasema na alipokuwa akifikiri haya akafika nyumbani kwa Mariamu.
Naam. Naam. Sikilizeni vizuri, nimesema tena, Wakristo wanadai Injili ya Yesu ni vitabu vinne: Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Watu wangapi?
Wanne.
Aya, endelea aya.
Mamaye Yohana ambaye jina lake la pili
Mamaye Yohana, kumbe huyu Yohana ana jina la pili ni nani?
ni Marko.
Kumbe Marko na Yohana ni mtu
Mmoja.
Mpe maiki.
Mwalimu, unasema ya kwamba Yohana na Marko ni mtu mmoja.
Waniuliza?
Yohana aliandika injili yake tofauti. Pia anapoitwa Yohana Marko akaandika pia injili yake tofauti. Ndipo unapoona kuna injili ya Marko ambayo unadai ya kwamba Yohana ndiye aliandika, waliandika maneno tofauti. Sababu Biblia kwa injili nne imeandikwa kulingana na matukio yaliyofanyika ya Yesu Kristo. Sasa kama Marko aliandika mambo yake ambaye ni Yohana, pia Yohana kuna mambo aliyoyaona ambayo pia aliripoti ndani ya Biblia.
Umemaliza?
Nimemaliza.
Mpe maiki.
Naam.
22:29 Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo.
22, mimi nakupenda, una maneno mazuri. 22:29 Mathayo.
Hii hapa inasema, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea, mwapotea, kwa kuwa hamyajui maandiko.
Naam. Mwapotea, mwapotea. Sasa kuna watu wanapotea potea kwa sababu wanasoma maandiko lakini hawajui. Sasa ili tusaidiane, mada ni je, Yesu mwana wa Mungu? Natoa andiko moja nimpe rafiki yangu anisaidie kunifundisha. 6:9 Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo 6:9.
6:9 Mathayo.
Haya, 6:9 hii hapa inasema hivi, basi nyinyi salini hivi:
Naam. Naam. Endelea.
Baba yetu uliye mbinguni.
Tulia. Swali langu kwa rafiki yangu Bwana Charles. Biblia ni kitabu kizuri na hayo maneno hayafai kukejeliwa. Inasema hivi, tunapokuwa tunasali wote tuseme Baba yetu uliye mbinguni. Ina maana baba yako wewe na baba yangu mimi na baba yake Yesu yuko wapi? Mpe maiki.
3:16.
Andiko ile nirudia tena.
3:16 Yohana.
Rudia tena.
Kwa maana jinsi hii
Hapo soma.
6:9 Mathayo.
Mathayo.
6:9.
Inasema hivi.
Mimi nataka ile andiko.